Kuna video moja tumeiona hivi karibuni inamuonesha Aslay na Mbosso wamekutana airport. Alafu katika mazungumzo wakasema kwamba wamekutana baada ya miaka 8 kupita. Jambo ambalo watu wengi tulishtuka, tukaona jamaa si ndugu, mbona imekaa miaka 8 hawajakutana? Lakini vile vile pia ilileta picha nyingine kwa watazamaji kwamba huenda kuna kitu kinaendelea kati yao. Hili wewe unalizungumziaje?
Kakaangu hapo nitakuwa mnafiki, sijui nizungumzeje. Maana unajua toka tumekuwa mbalimbali, mimi peke yake naweza nikawa ndo msanii ambaye nilikuwa natembelea sana hao ndugu zangu. Na nilikuwa naonana nao mara nyingi, post post, hata nilikuwa napiga nao mapicha. Na imani mimi ndio nilikuwa msanii wa kwanza kwenye moto toka bendi, yani nimeweza kuseparate. Kwa hiyo sijui sasa yani kwenye kwa kama walikaa hiyo mida hiyo miaka bila kuonana au vipi, kwa sababu jue sanaa ina vitu vingi sana. Kwa hiyo sitaki, yani siwezi kujaji hapo kuna jambo gani au kuna kitu gani ambacho kinachopikwa, lakini mimi nimefurahi pia kwa wana tu wako pamoja hivi.
Mimi sitaki uhukumu, nasema situation ya kwamba wasanii waliokaa pamoja Yamoto kuto kuonana miaka 8, wewe kama members mwenzao ambao unaonana nao unaweza ukaizungumziaje hiyo situation?
Sizungumzii kwenye nyakati njema, kwa sababu sasa kama tulishatengeneza mpaka undugu, sababu ya kuwa mbali kwa miaka yote hivyo ni nini?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inaweza ikawa kuna ukakasi ndani yake ulikuwepo, lakini sijui, yani sijui nini ambacho kilipelekea kakao mbali hivyo, na wakati mimi nilikuwa naonana nao mara kwa mara. Sasa wao hawajaonana miaka yote hivyo, sijui shida ilikuwa nini.
Sasa wewe
Labda ukiwaulize, hebu waulize kwanza nyie shida ni nini mpaka mjakaa hamjaonana miaka yote hivyo, wakupe sababu kwanza.
Wewe ambaye unaonana nao, mara ya mwisho lini umemwona Aslay? Kwa sababu wewe ndio unaonana nao na uko Kenya.
Kwanza mimi kwanza nimetoka nitoke, kabla ya kutoka nadhani kama miezi mitatu minne mitano sijaonana nao hawa jamaa.
Ni miezi tu sio miaka.
Miezi, sio mwaka, lakini miezi imepita.
Huyo ni Aslay au wote? Nataka kwa Aslay kwanza.
Mara nyingi wote nilikuwa naonana nao, nilikuwa naonana na Mbosso kwa sababu kipindi kile alikuwa naonana na Mbosso, nilikuwa naonana na Aslay pia, hata na Beka, sababu nakumbuka alikuwa anakaa anakuwa anakaa Mbezi, Aslay nilikuwa naenda Mbweni kwa Mbosso nilikuwa naenda, lakini pia Tabata pia kwa ndugu yangu Beka nilikuwa naenda. Kwa hiyo mimi wote nilikuwa naonana nao, lakini wa mwisho kabisa kuonana naye mara ya mwisho nakumbuka alikuwa ni Aslay wa mwisho.
Ambaye ni muda gani umepita?
Nafika miezi sasa hivi mpaka niko huku nafika inakaribia hata mwaka.
Inakaribia mwaka. Maromboso ambaye uliona naye kabla ya huyu wa mwisho, Maromboso ilipita muda gani?
Nadhani mwaka utakuwa umefika.
Na bwana Beka?
Beka sasa huyo kuona naye mpaka chat, tuna chat hata kesho hata sasa hivi. Hapa alipo sasa hivi kanitumia pia video yake.
Beka Flavour unamaanisha, si ndio?
Beka. Kwa hiyo tunawasiliana mara nyingi.
All right. Speaking of Beka, nakumbuka Chege ashai kusema kwamba uitoe Bella kwenye ENOCK BELLA, ubaki na Enoch. Haujaitoa mpaka sasa hivi. Ni ulipuuzia ushauri au uliona mbona kama ENOCK BELLA tu iko fresh? Na kwa nini alikwambia vile kama utakuwa unakumbuka?
Aliniambia, lakini sasa ujue changamoto, ushauri una pande mbili, kukubalika ama kutokukubalika. Lakini pia unaangalia, je, taswira yangu, je, nikiweka Enoch itasurvive vipi? Kwa sababu Enoch wapo wengi kwelikweli, lakini ukizungumzia Mbosso yuko peke yake, Chege peke yake. Umeona? Beka, kwa nini sijiite Beka tu, ajiita Beka Flavour? Kwa nini sijiite tu Beka? Kwa sababu kuna Beka wengi. Sasa mimi Enoch wapo Enoch wengi. Kwa hiyo utakuta mimi nikipost ngoma ya Enoch, kuna watu wengine tu Enoch nao walipost ngoma zao, lakini kiitwa ENOCK BELLA niko mwenyewe. Kwa hiyo at least hiyo ndio alinipa, ni wazo zuri na ni ushauri mzuri, lakini niliangalia kwangu mimi, je, utakuwa na impact ya kuweza kunisaidia pia kwenye muziki wangu, ndio utaenda kunidumaza? Ndio kitu ambacho nilikuwa napenda kukiangalia. Kwa hiyo baada ya hilo wazo nikaenda nikampelekea Dully. Mara nyingi tukimpelekea Dully, Dully maana tunajua Dully kwa wengine tunasema ni babu au wengine ni brother.
Dully Sykes.
Kwa hiyo nikampelekea nikamwambia, brother bwana, nimeambiwa hili na hili, unasemaje? Akaambia a kwa sasa hivi ukiitoa Enoch bado itakuwa kutengenezea kitu, lakini ipe muda kwanza kabla ya kuanza kubadilisha kwanza. Urudi kwanza katika system yako, kama kwa sababu umekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo irudishe katika system yako, alafu ndio ujue una change vipi. Lakini hivi ghafla ghafla ni zaidi zaidi utaenda kuwapoteza watu wengi ambao walikuwa wameshaweka tumaini na wewe kwa kupitia majina yako.
All right. Okay, so kumbe ni kwa sababu ya Enoch wengi ukaona tu Bella pia ikae pale.
Ikikaa hapo inakuwa sio mbaya.
Sawa,
Sometimes unajua hata wewe unaona hata Wakongo wakati mwingine wanaonaga mimi kama ndugu yao kwa sababu ya hiyo Bella. Kwa hiyo nakuwa nakula huku na huku.
Namuona mshikaji wako jirani anakuta Kikongo hapa.
Enoch Bella.
Bella, ENOCK BELLA.
Mutu ya kazi.
ENOCK BELLA alitutambulisha wifi kwa mimi hapa, wifi wewe kwako shemeji.
Okay.
Na akasema atamuoa soon. Nataka kufahamu bado mko wote na mkono sio tutambulisha.
Yupi kwanza, yupi? Yupi?
Wa mwisho ukasema utamuoa, ushamuoa ama iko vipi?
Kama mpya ule niliokuwa naye nishaoa, ila yule ambaye alikuwa hapo mwanzoni yule nimekata, ni ex, kwa sababu sasa mieyusho ilikuwa ni mingi.
Sasa, yani sasa mtu ilikuwaje mpaka ukamwacha ukaamua kuoa mtu mwingine she?
Na nimeoa Kenya sasa, at least kidogo kidogo, hata at least nakuwa nachanganua akili. Ubongo wangu ukiwa wa bongo huko, lakini huyu naye mlie naye akiwa naye ubongo wake wa Kenya kidogo tunaweza kutengeneza jambo likawa zuri. Sasa wewe unakutana na mtu wote ubongo wake naye anawaza ndoto ulionayo wewe na yeye apate ndoto hiyo hiyo, sasa mnajenga nini?
Wewe ulikuwa na ndoto gani na uliona kitu gani kwa shemeji?
Ndoto ndio tofautiane.
Yaani ngoja, wewe ulikuwa na ndoto gani na uliona shemeji naye alikuwa na ndoto gani zinazofanana? Mlikuwa mnataka muimbe nyote?
Wakati mimi naimba na yeye ni vixen. Nataka mimi niwe star zaidi ya hapo na yeye anataka awe star zaidi ya hapo.
Oh.
Sasa hapo nafikiri ingejengeka nini?
Singe kwa nyumba ya mastaa.
Lakini sasa hata au mastaa sasa ingekuwa tatizo lingine, kwa sababu unakuta yeye arudi siku mbili, arudi siku tatu.
Wewe pia urudi.
Sasa yeye arudi siku tatu, wakati mimi pamoja na anakuta mimi sasa pamoja na mziki wangu, lakini najua na maintain.
Mbona Nandy na Billnass wanaishi na
Sasa hivi natakiwa nipo home kwa sababu niko life home. Lakini yeye inafika sasa hata siku tatu hawazi kwamba kuna mtu yuko home. Sasa tatizo hilo.
Hiyo kwa tatizo. Raymond angekosa malezi sasa hapo ya wazazi.
Na tukosa malezi, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Na watoto wa sasa hivi nimemuongeza mwingine.
Ah, unao wawili.
Na mwingine mzungu.
Baba Ray?
Hongera sana. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Imu.
Anaitwa Imu, wa kiume na yeye.
Yaani Ibrahim. Naye wa kiume.
Ah.
Hivi unajua mtu akiwa anaongoza kupata watoto wa kike wengi, unajua kuna maana gani hapo? Na yeye itabidi arudi, na yeye pia afanye kama alivyokuwa anafanyia wenzie, na yeye pia inabidi afanywe vile vile.
We hiyo umeitoa wapi? Maana hiyo, maana tunajua watoto ni baraka baba. Baraka.
Watoto ni baraka ndio, lakini sasa kama wewe ulikuwa unapiga watoto watu kila siku, tena unapiga watoto watu wa kike wengi kila siku, unakuwa unaunganisha unganisha magurudumu. Na wewe pia lazima kidogo watu waje nafasi kwako.
ENOCK BELLA, ENOCK BELLA.
Mzungu umemtoa wapi? Mzungu umemtoa wapi mzungu? Mtoto mzungu umekatoka wapi she?
Nimemtoa.
Au Nairobi kuna wazungu?
Mwanangu ni Mswahili.
Eh?
Huyu ni mzungu. Yaani Nairobi huku huku.
Ah,
Yaani ni mweupe, mwanangu ametoka tu mweupe, ndio maana anamuitaga mzungu. Mwanangu ni white tu, lakini ni Mwafrika tu. Ila kwa sababu ni white namuitaga mzungu.
Tuna pay bills kidogo, hizi story ni ndefu. Sawa ENOCK BELLA, tunarudi dakika 0, usiondoke.
E bana Bella eh. Unajua kwenye maisha rafiki yangu kuna kupanda na kushuka, na nataka leo hajanipata.
Ngoja kwanza aje. Bado hajakupata.
Bella kama Bella.
Wewe mzee.
Dibwe tuko mwanangu tena sauti ya zege. Nasemaje?
Ah, washa kamera, washa kamera Bella.
Awashe kamera eh?
Maana his camera is off.
Washa kamera.
Ehe, afu weka kama tulivyoweka mwanzo. Hapo sawa tunadebedesha.
Mzee hapo tunadebedesha dereva eh? Tuko sawa?
Bado, weka vizuri.
Bado.
Hapo hapo.
Sawa.
Ehe.
Sasa nasemaje? Unajua mimi na wewe tunaelewa kuna kile kipindi fulani cha Mbanga kile kabla tujaenda Nairobi ku cruise.
Ndio.
Unakumbuka kile kipindi tuna vikao vingi sana.
Nakumbuka mwanangu.
Sasa nilipata taarifa kwamba
Nakumbuka mimi na wewe JR. JR nakumbuka mara mwisho tulikutana Kawe, ilikuwa na Chino nadhani.
ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka nilikuwa mara ya mwisho kuonana mimi na wewe kakangu.
Sawa. Sasa nataka kusema leo nataka utuambie kuhusiana na kipindi fulani hivi ENOCK BELLA alikuwa ndo kama anapitia changamoto za hapa na pale. Kuna ile taarifa bwana Mbosso alikuwa anamlipia kodi mwanae. Ulikuwa ni mwaka gani Mbosso alifanya utu kama huo kwako?
Sikumbuki.
Lakini
Sikumbuki, lakini pia nakumbuka nilimwambia hata mwanangu hapo, kuna muda fulani nilikuwa nimemwambia, nikamwambia kinachoendelea sasa hivi bado sijakipa nafasi kwa sababu najua muda wake ndio unakaribia. Kila kitu ambacho kilichoweza kuzungumzwa katika mitandao kuhusiana na mimi kwamba bwana watu bwana wamefanya 1 2 3, nitakisema na kwa sababu na mimi niliamua tu kusema Niliamua tu kwa kutumia tu utu wangu nikasema bwana nashukuru jambo bwana hili naomba unisamee sana, nikaomba radhi zangu, basi nikawa zimepita. Lakini najua nilionao mimi ni mengi, najua wakati kifika nitazungumza na kila mtu atajua bwana kwamba kumbe hiki ndio kinaendelea, ndio nitakisema hapa.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu, kwa sababu hili la Mbosso na wewe si washikaji, nilikuwa nataka tu nijue ni mwaka gani Mbosso alikulipia kodi, yani hiyo moment hiyo. Hiyo ndo ninayohitaji babangu. Kwa mengine tutaongea. Planet Bongo ipogo tu.
Hata sikumbuki ni mwaka gani.
Lakini unaizungumziaje situation, kwa sababu unajua mtu anayefanya hivyo ni yule mwana kabisa kumoyo.
Unajua kila kitu unajua kinazungumzwa kwa sababu zake. Kwa hiyo alizungumza pia kwa sababu zake, na pia alichokizungumza sijui alikuwa anadhamiria nini mpaka kukisema hiko. Kwa hiyo na mimi ndio maana nimekipa muda sasa, na mimi nitakisema wakati wangu sasa ukishafika, na mimi sasa ndo nitasema kwamba sasa na mimi naaminisha kwamba ilikuwa hivyo ama ilikuwa sio hivyo, ilikuwa hivi, nitasema. Ila wakati huu sasa hivi na mimi nimekifunga kwenye box. Wakati wangu ukishafika sasa, nikiona sasa wakati huu sasa ndo sahihi na mimi natakuwa nitoe, nitatoa. Ila nikitoa kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye, kuna wengine ambao watakaoelewa na kujua kumbe ilikuwa ni hivi. Lakini kwa sababu nimeiwekea mabano kwa wakati wake ukifika nitakisema kakaangu. Sio na haraka, muda tukishafika nitasema. Na hapo kila mtu ataweza kujua kumbe ilikuwa ni hivi.
Na ni upi mtazamo wako kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Mbosso? Maana kuna story kwamba yote yanayoendelea hapa kuna watu wameplan kumdestroy.
Sijui kwa kweli kakaangu kwenye hilo, kwa sababu kila jambo lina sababu zake. Maana pia yalizuka mengi sana hapa katikati kuhusiana na swala langu mimi. Kwa hiyo wenyewe wanasema sheria kama msumeno ukata mbele na nyuma. Kwa hiyo tunatazama jinsi tunavyoenda. Kama mimi niliweza kuzungumziwa vile na nilizungumziwa kwa mengi na mengine hata kama ya kunitukanisha mbele za watu kwenye jamii yangu. Kwa hiyo na mimi ngoja na mimi nitazame kwanza nione jambo mwisho siku linakuwaje. Bado mimi sijasema chochote, sijazungumza chochote, nimekaa tu kimya. Lakini nilionao nikiyatoa kakaangu mpaka wewe utastuka, utasema hii jamaa kumbe ilikuwa ni hivi. Lakini nimeamua tu kuyahifadhi, najua ngoja kwanza hao wanaharamu wanaotembea sasa hivi wapite kwanza. Wakishapita sana mimi ndo nije.
Wanaharamu ndo akina nani ambao wanatembea sasa hivi?
Wenyewe si wanasemaga, wanasema hivyo, funika kombe mwanaharamu apite.
Lakini unaamini kwamba kinachotokea katika Mbosso kwa Mbosso ni kutaka kumchafua tu, kumtoa kwenye reli, unaamini hivyo?
Sitaki kujua kwa sababu yani sitaki kujua na pia yani sijui ni nini ambacho kipo katikati. Unajua mimi na Mbosso nakumbuka mara mwisho alinitumia mpaka message kwenye DM akanambia usinizungumzie kwenye interview zako. Lakini yeye mimi amenizungumzia kwenye interview zake. Ila kwa sababu aliniambia nisizungumzie kwenye interview zake, na mimi siwezi kumzungumzia kwenye interview zangu.
Okay.
Lakini ni kama mliombana msamaha, like kila kitu kiko sawa, amani amani, but ninavyomsikiza Beka hapa it seems like ana mengi ya kuyazungumza mara baada ya that scenario za kwake na Mbosso. Ni kwa sababu ya usanii ama ni kitu gani?
Ni kwa ajili tu ya sanaa, kwa sababu sanaa ndio imetukutanisha, imetuunganisha, na imetufanya tukawa watu wa karibu, tukawa familia zaidi hata ya vile mwanzo tulivyokuwa. Na tulikuwa washikaji, lakini tukaja mpaka kwa ndugu kwa sababu ya sanaa hiyo hiyo. Kwa hiyo ni sanaa tu, hakuna kitu kingine. Na hata niliona hata aliyozungumza amezungumza kwa sababu ya sanaa, yanayoendelea ni kwa sababu ya sanaa, na hata mimi nitaka kusema ya kwangu nitasema kwa sababu pia ya sanaa hiyo.
Kuna kipindi ushawahi kujutia kuwa msanii kutokana na changamoto ambazo wasanii huwa mnakutana nazo, kwa sababu it seems like kifuani kwako kuna mengi ambayo yametokana na hii sanaa?
Ni kweli, unajua kila jambo linatokea kwamba hujui kwamba baadaye itakuwaje, kwa sababu hatukuwa na experience hiyo kwenye maisha kwamba bwana unatamani, mimi natamani kitambo nilikuwa nasema natamani mimi niwe mwanamuziki, natamani niimbe. Lakini sasa hujui yale yaliyokuwepo katika muziki ni yapi, na muziki unakontroliwa na wakina nani sasa. Ili wewe mwanamuziki ni nani ambaye atakayebaki au kama background yako kuweza kukuongelea. Kwa hiyo nilikuwa sijui, lakini baada ya kujua kwamba muziki uko hivi, unatamani ndio kwamba bora nisingekuwa mwanamuziki ningekuwa mtu mwingine. Lakini sasa huwezi kuacha muziki kwa sababu muziki bwana ulivyo bwana kama madawa ya kulevya, ukishaingia tu kwenye damu kuuacha huwezi. Yaani huwezi kuacha. Kwa muziki unabaki tu kwamba muziki ndo maisha yangu, muziki ndio sio utengenezea kwa muziki ndo maisha yangu na ndo sehemu yangu ya Ya kutafutia riziki zangu. Kwa hiyo siwezi kuacha mziki, lakini tayari nimenifunza vingi, na hata mtu akiwa anahitaji kupata ushauri kutoka kwangu kuhusiana na mziki, kama hajaanza mziki nitamshauri, kama ameanza pia nitamshauri vile vile akiwa anahitaji.
I wish to know ni kitu gani hasa ambacho ushaikutana nacho kilikuwa kigumu kiasi kwamba unasema da nisingeingia hapa, lakini kwa kuwa nishaingia na kilikuwa kama kilevi, wacha niendelee. Ni kitu gani? Tu share na sisi tujifunze kitu kutokea kwako.
Cha kwanza nilizuiliwa, nikaambiwa niache mziki, cha kwanza.
Na nani?
Na ikiwa ndo sehemu yangu ya kutafuta riziki, ikiwa sina sehemu nyingine ya kutafuta riziki zaidi ya mziki. Na nikaambiwa acha mziki. Lakini mtu ambaye ananiambia niache mziki, yeye hakunisaidia chochote, hata kuweza kunisaidia hata kijiko cha sukari hawezi kunisaidia. Lakini pia kingine, sio tu huyo mtu kuja kunifuata kuniambia niache tu mziki. Yeye alitumia njia gani kunifuata ili aniambie niache mziki?
Alitumia njia gani?
Ilikuwa ni hatari zaidi. Sasa kwa sababu nilishaweka tumaini langu kwamba bana mimi nitafanya mziki na mziki ni sehemu yangu wa maisha, nikapewa nikaugua kama mwezi mzima, nikawa nakohoa kifua ili tu kwamba unajua nikiimba nikikohoa muda yani mwezi mzima, na maana sitoweza tena hata kuimba kwenyewe kwa sababu koo tayari itakuwa limeshaharibika, siwezi tena kuendelea kuimba. Kwa hiyo lakini bado niliweka tumaini langu kwenye mziki na bado nikakomaa zangu na mpaka leo bado naendelea kuimba na nilipona vile vile.
Sasa huyo mtu ni nani? Alikufuataje mpaka mmeongea tu ghafla ukaharibika sauti? Yaani alikuja kujaje? Mbona kama kuna uchawi hapo?
Hapana kakaangu, ndio maana nakwambia tulia, wakati ukifika nitazungumza. Sasa hizi acha tu niliache tu nilifunike kombe.
Na ile story niliwahi.